Yesu asifiwe. Nitaka kuzungumza jambo moja kwamba kuambia wale ambao nadhani sisi hatuna mafundisho, hatufundishi. Leo nakuja tena na kukumbusha kuhusu Sabato ya Bwana. Amen. Kuhusu Sabato ya Bwana. Unayesema Yesu alivunja Sabato, nakwambia hivi, Yesu hakuvunja Sabato, ila Wayahudi ndio walimwambia umevunja Sabato na umejiita mwana wa Mungu, wakataka kumuua. Kasoma Yohana 5 ule mstari wa 18. Ukianzia mstari wa 7 inaeleza vizuri, lakini anzia mstari wa 18. Wakamwambia umevunja Sabato na unajiita mwana wa Mungu. Kwa nyinyi ambao mnasema Yesu alivunja Sabato, nyinyi ndio mnaosema Yesu hajasema kwamba nimevunja Sabato. Kasome Isaya 56 mstari wa 2 mpaka wa 3. Tusome Isaya 56 mstari wa kwanza na wa pili. Wa pili mpaka wa 3. Heri afanyaye haki yangu na kufunuliwa. Heri afanyaye haki ya haya, na mwanadamu ashikae sana, azishikae Sabato asizivunje. Au azuiaye mkono wake usifanye uovu wala au usifanye uovu wowote, wala mgeni aambatanaye na wote, wala mgeni aambatanaye na Bwana asiseme hivi, hakika yake Bwana atanitenga na watu wake. Amen. Umeelewa? Ukianza mstari wa kwanza anasema hivi, Bwana asema hivi, shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja na haki yangu kufunuliwa. Heri afanyaye haya na mwanadamu ashikae sana azishikae Sabato asizivunje, au azuiaye mkono wake usifanye uovu. Haki inakaribia kufunuliwa wakati wa Isaya, na haki imekushafunuliwa. Ole wake avunjaye Sabato za Bwana. Sasa Isaya ameagizwa kusema hivi, alafu Yesu aje avunje. Yaani Yesu mwenyewe haivunje Sabato. Wakati anasema ole wake, ole wake. Yaani sawa sawa hivi, Mungu ameumba viumbe vyote, alafu yeye Mungu aseme nyoka ni najisi, wakati yeye ndo alimuumba. Hakuna kitu kama hicho. Tunakumbuka Mungu alimwambia Sauli, umeona nini? Akasema nimeona nani wa nne, pembe nne. Akasema hao ni najisi. Akamwambia usiite kiumbe nilichokiumba mimi najisi. Yaani chochote alichokiumba Mungu usikiite najisi. Isipokuwa umeambiwa hivi, usile nguruwe, kwako ni najisi. Sio kwa Mungu, kwako ni najisi. Yaani wewe kuna vitu ambavyo unatakiwa uvitumie, yani uvimiliki, uvitumie. Lakini kuna vitu hutaki kuvila. Yaani kuna chakula hutaki kula, kwamba kwako ni najisi. Lakini vitu vyote Mungu aliviumba ni sawa. Aliumba kunguru, aliumba nyoka, aliumba mwewe, aliumba mamba, aliumba viboko, aliumba vitu vyote. Yeye kwake ni sawa, kwa sababu vinamtii na kumheshimu, vinapendeza kwenye macho yake. Lakini unachotakiwa kula wewe ndio umepewa masharti kwamba hichi usile, ni najisi kwako, kwamba hichi nimekiumba, lakini wewe hutakiwi kukila. Umeelewa? Hapo ndo utanielewa vizuri. Sawa. Kwa hiyo Yesu hakuja kuondoa Sabato. Kwa hiyo Wasikudanganye kwa kuambia tunasali siku zote. Mbinguni wanaimba na kusifu siku zote, lakini siku ya Sabato, siku ya Jumamosi ndio wanaabudu na kusujudu. Mbinguni siku zote wanaimba na kusifu. Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa wanaimba na kusifu. Siku ya Jumamosi ndio wanasujudu, yani wanapiga magoti na kuinama siku ya Jumamosi. Yaani kama nyinyi mnavyoimba nyimbo zenu za bolingo kanisani za tenzi, alafu baadaye mnaanza kufanya maombi, mnainama, mnasujudu, ndio hivyo. Kwa tuseme Yesu alivunja Sabato, hata siku zote tunasali, siku zote tunaabudu. Sio taratibu. Maana yake unaivunja amri 10, umetoa moja. Mbinguni utapasikia. Siku ya sita fanya kazi, siku ya saba pumzika. Umeambiwa hivyo. Kwa hiyo tusome Yohana. Tusome Yohana 5 mstari wa 18. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi mstari wa 15. Tunaanzia 16, Yohana 5. Anasema hivi, kwa sababu hiyo, yani baada ya kumponya yule kiwete. Sawa. Wayahudi wakachukia. Wakamuuzi, anasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuuzi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Wayahudi wakamuuzi Yesu kwa sababu alifanya hayo siku ya Sabato. Wakamuuzije? Sikia. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Upo. Kwa sababu hiyo wakamuuzi Yesu, alafu wakataka kumuua kwa kujifanya kwamba ni mwana wa Mungu, kwamba yeye ni Mungu. Kuna wewe unasema kwamba Yesu alivunja Sabato, maana yake wewe unajifanya wewe ni, yani na wewe ni Myahudi yule ambaye alikataa Sabato, ndio maana unaabudu Jumapili, na anayeabudu Jumapili haingii mbinguni, yani hata iona mbingu. Nakwambia wachungaji wenu wanawafundisha, wanawapotosha. Nuru ya Kristo imekuja kuangazia, kuwafundisha iliyo kweli, na hapa ndipo neno kweli la uzima ambayo itakupa uzima ndani yako. Wayahudi wakamuuzi Yesu, wakamwambia, wakataka kumuua kwa kuwa alijiita mwana wa Mungu na amevunja Sabato. Sio Yesu ambaye amevunja Sabato, wao ndo wamemwambia hivyo. Lakini wewe leo unafundishwa, unaambiwa kwamba Yesu alivunja Sabato, tunaabudu siku yoyote, kwa sababu unafata mashetani, unafata miungu ya baba yako, unafata Jumapili, unasema kwamba Yesu alivunja Sabato. Alikwambia nani? Kasome Isaya 56 mstari wa pili na wa tatu, mstari wa kwanza na wa pili. Ole wake atakayevunja Sabato. So unasema Yesu alivunja Sabato. Kasome ile andiko Yohana 5 mstari wa 10 na ngapi hapo. Kasome ile andiko. Utajua kama Yesu alivunja Sabato au Wayahudi ndio walimwambia kwamba umevunja. Wachungaji wako wanakuambiaje Yesu alivunja Sabato? Yaani anayetetea Jumapili ni sawa sawa na wale watu wanaotetea kujipodoa na kuvaa vimini, kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Ndio wewe unayeabudu Jumapili unajitetea kwamba Yesu alivunja Sabato.
Kwa hiyo wao ndugu yangu, hao watu kama unakaa na watu kama hao wasikusumbue, hawajui Biblia, hawajui neno. Sio wao, sio wachungaji wao, wasikusumbue. Fuata sheria ya Mungu, fuata sabato ya Bwana. Chana nao, hawajui Biblia. Ndio wanaambiwa dai itaangamia, wanakuambia Mungu amesema hataangamiza dunia kwa maji. Sasa da ni dunia. Soma andiko vizuri. Ukitaka kujua andiko, lisome vizuri lilivyoandikwa. Mungu amesema sitaangamiza dunia, hajasema sitaangamiza nchi wala sitaangamiza mji. Na ndio maana kipigo cha pili kilikuta Sodoma na Gomora, kwa sababu Sodoma na Gomora ni mji. Kwani Sodoma na Gomora ilikuwa peke yake wakati huo? Sikuwa kuna miji mingine mingi tu, lakini Mungu aliangamiza ile miji miwili tu. Sawa. Kwani Dar es Salaam inavyoangamia, si kuna miji mingine, miji mingine haipo, lakini imeangamizwa miji miwili tu. Kwa nini? Kwa sababu alisema sitaangamiza dunia kwa maji. Kama angekuwa ameshikilia sheria yake ile ile, maana yake uovu wa Dar es Salaam ungeangamizwa dunia nzima. Ndio maana Mungu akasema, okay, wacha nibadilishe utaratibu. Akaweka sheria mpya, akaweka agano upya, akasema sitaangamiza dunia. Dunia yote itaangamizwa kwa moto, lakini miji itateketezwa tu. Amen. Ndio ujue kama kuna tofauti ya kujua maandiko na kusoma maandiko. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.